Nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Tuseme Bwana Mungu, nashangaa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Nikitazama
kama vilivyo,
nyota, ngurumo Bwana,
nyota, ngurumo, vitu vingi vyote
viumbwavyo kwa uwezo wako,
viumbwavyo kwa uweza wako.
Sema tena, Bwana Mungu, nashangaa,
Bwana Mungu, nashangaa kabisa
nashangaa nikitazama uwezo wako,
nikitazama kama vilivyo,
nyota, ngurumo,
nyota,
e Bwana,
ngurumo, vitu vingi vyote
viumbwavyo
viumbwavyo kwa uweza wako.
viumbwavyo Bwana, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe Bwana, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe, ninaimba roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu, jinsi wewe Bwana, nikikumbuka Bwana ulivyomtuma mwanao afe azichukue Bwana, azichukue dhambi. Kuyatambua ni vigumu, ni vigumu. Nikikumbuka Bwana, nikikumbuka ulivyompeleka Bwana Yesu afe hey, kuyatambua, kuyatambua. Hey, Bwana, Bwana, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu, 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 Bwana ikuimbie roho yangu,
Za Bwana. Mwambie Bwana sema na wewe asubuhi ya leo, usikie ule usikivu na ukuja kwa neno la Kristo. Acha Bwana kufunulie mapenzi yake ndani yako siku ya leo. Baba yetu Mungu wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Neno lako ni uzima, neno lako ni utakaso, neno lako ni uponyaji. Wewe ndiye Mungu unayetenda kazi kwa uweza wako mkuu, unalituma neno lako na kutuponya na kututoa katika maangamizi yote. Ninakuja mbele zako Mfalme, nikiomba rehema na toba kwa ajili ya kila nafsi ambayo imekamatwa na ibada za sanamu, ambayo imekamatwa na kila masumbufu ya dunia hii. Damu ya Yesu ikafanye upatanisho juu ya kila nafsi, macho yetu ya mioyo yakapate kutiwa nuru, tujaze roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Hayo macho yetu ya ndani yapate kutiwa nuru, tukajue tumaini la wito wako katika ibada hii jinsi ilivyo, tukaujue na utajiri wa utukufu wako kwetu tunaoamini jinsi ulivyo, tukaujue na ubora wa ukuu wa uweza wako ulioutenda katika Kristo ukamfufua katika wafu. Tujaze maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, tukapate kuenenda kama jinsi inavyotupasa mbele zako. Baba, sema na kila moja, sema na kila moja asubuhi ya leo, lithibitishe neno lako kwa dalili za roho na za nguvu, ukitenda kazi asizoweza kutenda mtu yoyote, ikajulikana wewe ni Mungu unayetenda kazi katikati ya watoto wako. Wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Bwana wa mabwana, hakuna Mungu kama wewe. Sina lolote ambalo ninaweza kusema, ila Bwana unaweza kusema ndani yangu. Ukanipe ujasiri Mfalme wa kunena kama jinsi inavyonipasa kunena. Wewe ndiye Mungu unaweza kutufundisha. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho mtoa uzima, asante Mungu aliye hai, asante kwa uaminifu wako kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mbele za uso wako leo. Sema naye Bwana, sema naye Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Ali ukiwa umesimama, tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20. Nashukuru sana Christine, Mungu awabariki. Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Naomba uketi, mtu wa Mungu, kama una notebook na kalamu takuwa vyema, kwa sababu tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe watu wa Mungu kuweza kusikia ujumbe wa siku ya leo. Kwa utaratibu wa kalenda yetu ya kanisa, leo tuna wazo linalosema kwamba Bwana anaondoa ubaguzi na kwamba tu wamoja katika Kristo Yesu, bila kujali asili zetu, tumeunganishwa pamoja katika ubatizo na kuwa kitu kimoja. Kwa sababu ya mfululizo wa semina na maombi na semina ambao tulikuwa tukijifunza, nimeona vyema tuweze kuendelea na ule ujumbe, na neno linalotuongoza ni kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20. Anasema atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoweza kuyawaza au kuyaomba, kwamba Bwana anaweza akafanya mambo ya ajabu kuliko ambavyo tunaweza kuomba au kuliko ambavyo tunaweza kufikiri. Na pia anasema ya kwamba anayatenda hayo mambo kupitia nguvu iliyoko ndani yetu. Maana yake anahitaji ushirika nasi katika kuyatenda hayo mambo, na tumesema ya kwamba tunamtazama yeye anayeweza kutenda mambo ya ajabu kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kuwaza. Na kwa mfululizo wa wiki mbili sasa Tumekuwa tukijifunza habari ya vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ndani ya Yesu katika eneo la fedha na uchumi. Namna gani Bwana anaweza kutenda mambo makuu na ya ajabu katika eneo la kazi ya mikono yetu. Na yako mambo mengi ambayo tumejifunza, siwezi kuyarudia. Maeneo ambayo adui anatushambulia kutuondoa katika kusudi, ili kwamba tusitumike kama ambavyo Bwana alituita katika maisha yetu. Kumbuka, usisahau hili neno, nikuambie tena na kukuambia kwamba kazi unayofanya sio kipato chako, ni wajibu uliopewa na Mungu ili umtumikie. Kipato chako ni Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye ndiyo anaweza kukutunza. Kwa hiyo usimwekee mipaka ya kazi za mikono yako. Anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Weka tegemeo kwa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo natamani nikukumbushe kidogo kwa nini semina maombi na kufunga. Kwa nini tunafunga? Kwa nini isitoshe semina peke yake? Na nimeandika kwenye kile kitabu cha Kufikia Imani Itendayo Kazi, namna ya kuamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Na sina uhakika kama kila mmoja amesoma, lakini ni vizuri kujikumbusha mambo haya, kwa sababu mara nyingi tumefundishwa habari ya maombi, lakini hatujakumbushwa sana habari ya kufunga. Kwa lugha rahisi, kufunga ni kuacha kula au kunywa kwa sababu za rohoni. Kufunga ni kuacha kula au kunywa kwa sababu za rohoni. Na kuna namna mbalimbali za kufunga. Kuna wanaofunga bila kula na kunywa, unashauriwa isizidi siku 3. Lakini pia kuna wanaofunga wakinywa maji peke yake, na wengine wanafunga wakijinyima vyakula ambavyo wanavipenda, kama Daniel alipofunga. Nikakwambia na mwingine Ulaya yeye akifunga asomi magazeti au angalii TV, anaamua kujinyima kwa ajili ya Bwana. Vyovyote itakavyokuwa, ni muhimu sana kujinyima kwa ajili ya Bwana. Sasa kwa nini tunafunga? Umuhimu wa kuomba na kufunga. Jambo la kwanza, maombi ya kufunga ni njia ya kibibilia ya kujishusha inayoachilia nguvu za Mungu na ushirika wa Mungu na Mungu, inayoleta nguvu za Mungu na ushirika wa Mungu na Mungu. Maombi ni namna ya maombi na kufunga ni namna ya kibibilia ya kujinyenyekesha mbele za Bwana. Zaburi ya 35 mstari wa 13. Zaburi ya 35 mstari wa 13 anasema, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa magunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani pangu. Anasema nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Katika Biblia za Kiingereza ukisoma NIV, yale maneno najitesa nafsi yangu, anasema and humbled my soul, myself with fasting. Tafsiri zingine anasema I humbled my soul with fasting. Anasema nalijinyenyekesha nafsi yangu kwa kufunga. Katika nafsi kuna fikra, kuna hisia, kuna maamuzi. Haya mambo yanaweza yakawa kikwazo wewe kumsikia Mungu vizuri. Sasa namna ya kunyenyekea kibibilia sawasawa na Zaburi ya 35 mstari wa 13 ni pale ambapo unaweza ukafunga. Na ukiweza kunyenyekea, Biblia inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Zaburi ya 51 mstari wa 17, kwamba unapojinyenyekesha mbele za Bwana ndipo ambapo Mungu atakusaidia Utamsikia, utayajua mapenzi yake, maana unanyamazisha fikra zako, maamuzi yako na hisia zako, unataka Bwana mwenyewe atawale. Jambo la pili tunaweza kuliona kwenye kitabu cha Mathayo 6:1 hadi 18. Kufunga na kuomba. Bwana Yesu Kristo amekupa kufunga uzito sawa sawa na kutoa sadaka na kusali. Bwana Yesu Kristo amekupa kufunga uzito sawa sawa na kutoa sadaka na kuomba. Unaweza ukafungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Sitasoma mistari yote, nitasoma mistari michache kwa ajili ya kuelewa kile ambacho Biblia inasema. Mstari wa pili anasema, basi wewe utoapo sadaka usitupe panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Mstari wa 5 Mathayo 6 anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 16 anasema hivi, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujinyumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Nami nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu anatoa fundisho juu ya mambo matatu muhimu katika maisha ya imani. Angalia anavyosema, tena msalipo, tena utoapo sadaka, tena mfungapo. Katika Biblia ya Kiingereza anasema when you give and when you pray and when you fast. Asemi kama mkifunga, kama mkitoa sadaka, kama mkiomba. Anasema wakati mnafunga, wakati mnatoa sadaka, wakati mnaomba. Kwa namna ya uandishi inaonyesha kwamba haya mambo matatu yote ni muhimu. Lakini jambo lingine ambalo tunalipata kwa namna Biblia ilivyoandika, Biblia haitarajii kwamba kutoa sadaka, haitarajii kuomba, haitarajii kufunga itakuwa option katika maisha ya Mkristo. Ndio maana Yesu asemi kama kuna mambo ni hiari, anasema kama mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kama akitaka, ni maamuzi yake, atake au asitake. Lakini hapa anasema wakati mnaomba, wakati mnafunga, wakati mnatoa sadaka. Maana yake nini? Anatarajia wakati wote utakuwa ukitoa sadaka, anatarajia wakati wote utakuwa ukiomba, anatarajia wakati wote utakuwa ukifunga. Alafu nashangaa sana haya maneno. Hata wale waliofanya kwa unafiki anasema wamekwisha kupata thawabu yao. Yaani waliofunga ili waonekane na watu bado ililipa, lakini haikuwa na malipo yanayostahili, kwa sababu walipoona na watu walipata thawabu. Hata wale wanafiki, anasema Mafarisayo, ambao waliomba waonekane na watu wakapata thawabu, lakini hizo thawabu ni ndogo. Iko thawabu ya Mungu aliye hai. Usipoonekana na watu, Bwana atakuona, aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo utaona ya kwamba ameweka haya mambo matatu uzito sawa sawa. Na Mhubiri 4:12, Mhubiri 4:12 anasema wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Mhubiri 4:12. Maana yake ukiomba, ukafunga, ukatoa sadaka, shetani hawezi kukushinda. Naliambia mchungaji kuomba tu haitoshi, ina nafasi yake, lakini pia kuna kufunga.
Kuna kutoa sadaka. Kuna watu wanaomba hawatoi sadaka, wengine wanaomba wanatoa sadaka hawafungi. Hata kwa sababu ya muda, kwenye kitabu nimeandika mambo mengi. Natamani nikupe ushuhuda kwa nini kufunga, kuomba na kutoa sadaka vikienda pamoja vina nguvu ya ajabu. Utasoma kwa muda wako Waamuzi sura ya 19 na ile sura ya 20. Waamuzi sura ya 19 na ile sura ya 20. Ushuhuda kati ya Israeli na Benjamin. Naposema Israeli na Benjamin, Israeli maana yake ni makabila yale mengine ya Israeli ukiondoa kabila la Benjamin. Kwa ufupi ni habari inayohusu mwanamke Suria wa Mlawi mmoja aliyebakwa na watu mabalazuri kutoka kabila la Benjamin kule Gibea. Huyu Mlawi alikuwa anasafiri akafika Gibea, alafu akaalikwa kwenye nyumba ya mtu, alafu baadaye wakaja watu wasiofaa wakamchukua mke wake Suria, wakamfanyia mambo mabaya usiku kucha. Asubuhi yule mwanamke akafa, na akamchukua akarudi kwenye makabila ya Israeli, akamkata vipande vipande, akaweka viungo kila eneo, kuleta habari kwamba kuna kitu kibaya kimetokea. Angalia neno la Mungu linavyosema, Waamuzi sura ya 20 mstari wa 20 hadi 25. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benjamin, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benjamini wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale pale walipojipanga siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benjamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili. Benjamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika watu wa Israeli, hao wote waliokuwa wenye kutumia upanga. Baada ya tukio lile wakajiuliza, hawa ndugu wametufanyia mambo mabaya, hatutaki kumwaga damu, tunataka torati ichukue mkondo wake. Wakawaambia ndugu zao kabila la Benjamini, waleteni hao watu waliofanya ubaya ili tuwaadhibu, kuwe na amani katikati yetu. Lakini wana wa Benjamini wakakataa. Walivyokataa, makabila yaliyobaki ya Israeli wakaamua kwenda kupigana na ndugu zao. Walipoenda kupigana na ndugu zao wakapigwa kipigo, watu 22,000 wakafa. Hamshukuru Mungu, hawakukata tamaa. Wakaandaa vita mara ya pili. Walipoandaa vita mara ya pili, wakati huu wakapata hekima, wakafanya maombi, wakamuuliza Mungu, niende nikapigane na ndugu yangu Benjamin au niache? Niende au niache? Waliomba. Walivyoomba, Mungu akawaambia nendeni. Walivyoenda, sikiliza mpendwa, wamefanya maombi, wamesikia sauti ya Mungu na Bwana amewajibu, amewaambia waende. Pamoja na hayo walipigwa tena. Pamoja na kuomba na kusikia sauti ya Mungu, lakini walipigwa na kabila la Benjamin waliowafanyia ubaya. Kitu gani hapa ambacho tunakiona? Hawa watu walimtafuta Mungu, waliomba, lakini pamoja na kuomba mambo hayakubadilika, walishindwa ile vita. Sio kwamba maombi hayakufanya kazi, walipoomba kipigo kilipungua. Maana walikufa watu 18,000 badala ya watu 22,000. Kwa hiyo maombi walioomba yalisaidia kipigo kupungua. Haijalishi hilo jambo unaloliomba kwamba unaona vita bado ipo, usikate tamaa kama wana wa Benjamini. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kutafuta uso wa Bwana. Ama amekwambia atafanya, uwe na uhakika atafanya. Usiache kuliarifu neno la Bwana kwa sababu ya mazingira yanayotokea mbele zako. Endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Bwana. Hawa watu walikuwa na moyo mkuu, pamoja na kupigwa tena mara ya pili, wakajikusanya tena. Mstari wa 26, tunaruka tuendelee mstari wa 26, tulisoma mpaka 25. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakamuuliza Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa akisimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke niende kupigana na mwana wa Benjamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Baada ya kushindwa mara ya pili, walienda kuomba kama walivyoomba siku zote, lakini tripu hii walitoa sadaka na pia walifunga mbele za Bwana. Waliomba maombi yale yale, lakini waliongeza na shukrani ya sadaka, sadaka za amani, lakini walifunga kama Biblia inavyosema. Na ndipo Bwana aliwajibu kama alivyowajibu kwamba nendeni, lakini akaongeza neno kwamba nitamtia mkononi mwako. Maana yake ndani yao walikuwa na hekima ya usikivu, kuendelea kumsikiliza Mungu anachokisema. Maana alipoambia kweni, wakaondoka ghafla wakaenda kupigana. Hawajatulia kumuuliza Mungu tunaendaje na itakuwaje. Hawakupata hiyo hekima kwa sababu walikuwa wanaomba tu. Lakini walipofunga wakanyenyekea mbele za Bwana kama Daudi anavyosema, walikuwa na ufahamu wa kusema tutulie, Mungu anasemaje? Akasema nitamtia mkononi mwako. Sikiliza mpendwa, kilichotokea. Utasoma mwenyewe hiyo mistari inayofuata. Nisome mstari wa 35. Bwana akampiga Benjamin mbele ya Israeli, na wana wa Israeli waliangamiza watu waume 25,100 wa Benjamin siku hiyo. Wote hao walikuwa wenye kutumia upanga. Bwana akampiga Benjamin, wakawaangamiza watu 25,100. Zingatia hili neno, Bwana akampiga Benjamin. Unapofunga na kuomba na kumshukuru Mungu kwa sadaka zako, Bwana atampiga adui yako. Ukijaribu kumpiga mwenyewe utashindwa. Acha Bwana ampige adui yako. Labda ni ugonjwa, labda ni mgogoro wa ndoa, sijui mahali unapopita, lakini najua ukifunga na kuomba Bwana atampiga adui yako. Nimalize na jambo lingine la mwisho kwa sababu ya muda. Matokeo unapofunga na kuomba ni nini? Tuangalie mfano wa huduma ya Bwana Yesu. Luka 4:1-2 na Luka 4:12. Luka 4:1-2, Biblia inasema, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Yesu alifunga siku 40. Alienda kufunga akiwa amejaa Roho Mtakatifu, hata alipoona njaa. Ukisoma mstari wa 14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu Za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Alipofunga alirudi akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Alienda akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akarudi akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Sikiliza mpendwa, Yesu hakuwaponya watu kwa sababu ni Mungu. Hakutenda miujiza kwa sababu ni Mungu. Aliyafanya hayo kwa sababu alikuwa mwanadamu aliyepakwa mafuta. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Mungu ndiye anayetoa mafuta, hahitaji kupakwa mafuta ili kwamba atende kazi. Oh, sikiliza mpendwa, kwa nini alifunga? Alifunga awe kielelezo. Kama alitenda akiwa Mungu, sisi sio Mungu, hatuwezi leo kuponya, hatuwezi kufanya lolote. Lakini kwa kuwa tumepakwa mafuta kama yeye, tumepewa Roho Mtakatifu kama yeye, anasema yeye aniaminie kazi nizifanyazo naye atazitenda. Unajua, nimeshangaa sana. Yesu alipokuja duniani aliacha mapenzi yake mbinguni. Alikuja kutenda mapenzi ya Baba yake. Amesema mwenyewe, sikuja kutenda niyatakayo, bali mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Akiwa Mungu anaweza wote, akiwa Mungu ana nguvu zote, lakini alipokuja ilibidi amtegemee Roho Mtakatifu, ilibidi ategemee kupakwa mafuta, ilibidi afunge na kuomba ili awe kielelezo. Maana alikuja, aliishi maisha ya baba yake aliyemtuma, akuishi maisha ya kwake. Maana alisema sifanyi ninachokitaka nafsini mwangu, ila mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Akasema kabisa ya kwamba kama Baba aliye hai, nami ni hai ndani yake, na mwenye kunila atakuwa hai ndani yangu. Maana hata uzima wake aliacha mbinguni, akaja na uzima wa baba yake. Akiwa Mungu ana uzima wote, lakini aliamua kushuka ategemee uzima wa baba yake, ili na sisi tuwe kielelezo, tutegemee uzima wa Yesu Kristo, tusiwe na maisha ya kwetu wenyewe, bali maisha ya yule aliyetuokoa. Ndipo aliposema, kwa maana upendo wa Mungu atubidisha, kwa kuwa tumehukumu hivi, mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Anataka tufuate kielelezo, na kwa sababu alipofunga alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na wewe unapofunga, kwa kuwa umenyenyekea, utajazwa nguvu. Anasema kila mwenye kiu aje anywe. Umeonyesha kiu kwa kunyenyekea, Mungu atakupa nguvu. Huo ndio kweli. Wale wanaonyenyekea na kufunga na kuomba na kumshukuru Mungu wanazo nguvu za Mungu. Wale wasiofunga na kuomba wana habari kuhusu Yesu, lakini Mungu hadhihiriki kwao. Yako mafundisho mengi kwa habari ya kufunga na kuomba. Wengine wanasema ni agano jipya, sio lazima, sio muhimu. Sawa, lakini angalia mtu wa namna hiyo, kama nguvu za Mungu zinadhihirika kwake, kama anaweza kukemea pepo likatoka, anaweza kumwombea mgonjwa akapona. Ila ana theology nzuri sana kuhusu Yesu. Chagua maisha unayotaka. Si tumeamua kumtazama yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kufikiri. Nikualike mtu wa Mungu, njoo tufunge. Hakikisha umefunga hata kama ni kwa masaa. Hata kama ni kwa masaa unakunywa dawa, jinyime tu kwa namna moja au nyingine. Bwana atakusikia, Bwana atakupigania. Tujasema ufunge kwa namna gani, funga kwa namna utakavyoweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neno lako la uzima, sante kwa namna ambavyo umesema nasi leo. Baba, tunatamani kuona uweza wako.
Tunatamani kuona ukitembea pamoja nasi. Tunatamani e Bwana Mungu uliyejaa neema na rehema, Baba ukatukuzwe siku ya leo. Tazama waliokuja na magonjwa, tazama waliokuja na hofu, tazama waliokata tamaa, mkono wako ulionyoshwa ukapate kuwahudumia. Bwana, tumenyenyekea mbele zako kwa kufunga, tumeona hatufai ila wewe wafaa, tumejikataa ili wewe Bwana uwe katikati yetu. Baba, tukubali, tukubali kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya msalaba, tenda kazi pamoja nasi Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.